Yani ueleweki eleweki mambo yako, yani somi somi.
Unisomi namna gani? Kwani mie kwa gazeti mie?
Hujaja baharini jana.
Ah, baharini. Si unaona jua sasa hivi upepo ni mkubwa sarafu na mwezi umeandama. Kwa hiyo samaki kuonekana sio rahisi.
Ah, shemeji. Kwema.
Kwema? Mwanaume uko hapa?
Ah, sasa wewe uelekea wapi?
Naelekea wapi kutoka nyumbani uliniaga?
Kwani vipi Mpemba?
Ah, shemeji subiri. Huyu kaondoka ametelekeza familia nyumbani. Kaniacha na watoto, hajaacha hata 1000. Eh? Na mtafuta anaondoka alfajiri kurudi saa 6 usiku. Kwa sababu gani? Kumbe upo kijiweni hapo umekaa na hao wendawazimu wenzio. Hivi mume wangu una akili wewe?
Sasa tena sisi ni wenda wazimu.
Nyinyi achaneni na mimi. Naongea na mume wangu, siongei na nyinyi.
Sawa sawa.
Sasa nani mimi nikae nyumbani nimekuwa kuku mwenye kuwatamia vitoto ama vifaranga.
Aha.
Sikiliza nikwambie, mwanaume siku zote anaondoka kwenda kutafuta pesa, afu na mwanamke anatulia nyumbani. Kwa hiyo hapa nilikuwa nimepumzika tu, wazungu anasema hivi, hapa nilikuwa nimerest kidogo.
Sasa kama umeverest hapo, na mimi ndo naenda kwa wanaume wenzio kurest. Umeniacha na watoto hawajanywa hata uji. Eh? Umekuja kukaa kijiweni hivyo una akili kweli mume wangu wewe? Unasema nina familia, unashinda kijiweni.
Mimi na akili timamu hapo umenitukana, umenivua kaptula.
We. Ngoja nikwambie.
Ngoja niseme mwenyewe kwanza. Najua nimesikia mnagombana sana. Sasa wewe Mpemba, hivi mpaka unaacha familia kabisa, unaondoka bila kuacha. Hivi kweli ni akili kweli hizo? Yaani
Sasa na nyie
hata kama tumekaa na wewe kweli, hivi kweli ndio mlipo Wapemba namna hii kweli?
hali ni ngumu kama jinsi nilivyokuambia, mwezi umeandama, mwezi unamulika bahari na hauwezi kamata samaki, upepo ni mwingi.
Hali ngumu ndo unikimbia alfajiri bila kuniambia mkeo.
Ndio.
Eh? Hivi mwanaume una nini?
Sasa sikiliza mke wangu, haya ni mambo ya kuongea sirini, mambo ya kuongea nyumbani, wao unaongea huku bwana.
Nimesha kuchoka, nimekuchoka. Mambo ya kutuachana njaa, ona kuja kushinda kijiweni, nimekuchoka.
We Mpemba.
Eh? Una kazi tu ya
Hapana, isiwe hivyo bwana.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Mpemba, labda usichokijua.
kushindia msuli kutwa kucha.
Cha kwanza, ndio maana nikakwambia siku hizi akili yako wewe imefyatuka.
Nimefetuka. Wewe mbona unaitwa akili tano na weye?
Mimi nachotaka nikwambie, ondoka na mke wako, ondoka na mke wako. Kwanza mke wako wenyewe kashatuita sisi ni wachizi.
Aende na mimi wapi? Aende na mimi wapi? Naenda kutafuta hela, akae hapo kijiweni na nyumbani hilo
Huko huko.
Yaani kwanza
nisikuone.
Sikiliza mke wangu, sikiliza mke wangu, haya mambo tukayamalize nyumbani, tukayamalize
Achana na mimi. Achana na mimi. Na
Oa.
nyumbani.
acha usinishike.
Sisi tuondoke bwana, achana nao.
Mimi sio mkeo tena.
kwa sababu kitu kimoja, Mpemba mke wake ametuzalisha kwamba sisi amesema ni mbwa.
Nyie mmenipoza nyie.
Si mbwa bana. Kama si ni mbwa wewe ni kokolo.
Wao si nyie mnabweka wow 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 wow.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Jaïla.